Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa popote pale ulipo unapotutegea sikio. Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Shuka na inaendelea kama ifuatavyo. Wiki iliyopita tulitazama namna ambavyo Neila alikuwa amepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, yani mochwari, na hapo tukamuona mhudumu akimtazama mwili wa Neila akiugeuza huku na huku, kisha akatuliza macho yake katika miguu ya Neila. Baadaye akausogeza mwili huo katika kitanda kilichokuwepo katika ofisi yake, na kisha akausogeza uso wake kuelekea pale kwa Neila akiwa anatabasamu pevu usoni mwake. Tunaendelea sasa na sehemu ya pili ya simulizi hii iitwayo Shuka. Mganga mfawidhi alimtazama tena kwa macho makali yule mhudumu wa chumba cha maiti, kisha akamtazama mganga mkuu wa zamu katika hospitali ile na kupiga piga meza kwa hasira. Unafikiri utajinasuaje na ulichokifanya? Hata sijui nisemeje mkuu. Hujui useme nini wakati ushahidi wote uko wazi? Ushahidi gani ulio wazi? Acha kujifanya hujui wewe. Hivyo wewe Mbugura ndio wa kufanya hivyo pamoja na imani yote tulioonyesha kwako? Ujue hadi sasa hivi mnanichanganya. Hakuna cha kukuchanganya hapa bwana Mbugura. Umekutwa wazi wazi ukizini na maiti ya yule mwanamke mweupe. Mimi? Ndiyo. Nimezini na maiti. Kumbe je? Yaani kukuamini kwangu kote leo kumetokea puani. Unadiriki kufanya uchafu na maiti? Umekosa nini my friend? Wanawake kibao waliojaa mitaani, kwenye mabaa, kwenye madanguro, wengine hata wa 200. Wewe unadiriki kufanya vile? Mganga mfawidhi alizidi kukasirika na akaongeza, sema ni kipi kilichokufanya uepukane na adhabu ya kufutwa kazi au kufunguliwa mashtaka? Oh, aha, kumbe ndio kosa langu sio? Yule mhudumu alijibu. Unaliona dogo sio? Nani kakupeni habari hizo? Habari hizo katupa huyo mtumishi mwenzio, daktari wa wodi ya wanawake, huyo mbele yako. Mbugura akamtazama na kutabasamu. Alikuwa Dr. Bengo. Bengo, mimi nimemzini maiti? Dr. Bengo hakuzungumza kitu bali alinyosha mkono wake na kumpa mganga mfawidhi simu yake smartphone. Mganga mfawidhi aliitazama na kisha kumpa Mbugura. Mbugura akitetemekwa na mikono akaipokea na kuitazama. Alipigwa na butwaa. Akaangalia vizuri, akatokwa na machozi. Kisha akatabasamu. Akaacha kuitazama ile simu na kumgeukia Dr. Bengo. Unaniua rafiki yangu, mimi ni zini na marehemu. Ushahidi uko wazi frendi, Dr. Bengo alijibu. Sawa, lakini kabla hamjachukua hatua mnazotaka kuzichukua, tafadhali naomba mniruhusu nijitetee. Ndicho kinachosubiriwa kukisikia. Sio kukisikia na kukiona pia mkuu. Tena basi mkuu, nikushukuru sana kwa kumleta na aliyeniona nikimwingilia marehemu. Huo ndio uwazi ambao viongozi wengi wameshindwa kuufanya katika uongozi wao. Mbugura alizungumza kisha akaiendea draw iliyokuwepo katika meza yake na kutoa bahasha moja ya kaki yenye ukubwa wa A4. Kisha akaongea. Kabla sijafanya utetezi wangu, napenda kuambia kuwa yule mwanamke mnayesema kuwa nimemzini si marehemu. Ni mzima kabisa. Hajafa yeye wala urembo wake haujafa. Hajafa? Wote waliokuwepo katika chumba hicho cha ofisi ya mtunza maiti wakauliza kwa pamoja, mshangao ukiwa dhahiri machoni mwao. Ndiyo, Neila Buha si mfu na wala si jinamizi na pia sijamzini. Sijawahi kuzini maiti na sitokuja kuzini maiti. Licha kuwa simu ya Dr. Bengo imenionyesha eti nimemzini Neila ambaye nyie wote mnafikiri ni mfu. Najua hupendi kuniona kazini Bengo. Acha kutubabaisha Mbugura. Unataka kubisha ushahidi wa picha za waziwazi nilizokupiga mimi mwenyewe? Narudia kusema najua hupendi kuniona kazini Bengo. Nitaondoka, lakini si kwa njia hiyo. Umenisingizia laana kubwa sana. Bora ungenitafutia kisa kingine, lakini sio kuzini maiti. My friend, leo ndio nimeujua moyo wako. Pamoja na kukuheshimu, leo umeamua kunifanyia unyama huu. Usituletee maigizo hapa Mbugura, mganga wa zamu alizungumza akiwa haelewi Mbugura amemaanisha nini.
Mnataka kumjua mtu mwenye tabia ya kuzini wanawake maiti karibu wote wanaoletwa katika chumba hiki? Mbugura aliuliza na wote wakanyamaza. Mnataka kumfahamu? Ndiyo, nahitaji sana kumfahamu, mganga mfawidhi alijibu kwa hasira. Ni huyo pichani. Na mkitaka ninao ushahidi wa video, Mbugura alizungumza na kumpa ile bahasha ya kaki mganga mfawidhi. Mganga mfawidhi alipoiona picha moja tu akapigwa na butwaa. Ha? Martina Ndigwa alimtazama mteja wake mmoja aliyekuwa akila chakula haraka haraka bila kupata muda wa kupumzika, na hilo lilimfanya amfuatilie kila tonge. Yule mteja hakumtazama Martina bali alikiinamia chakula chake kwa uchu mkubwa. Uchache wa wateja wakati huo ulimfanya Martina amfaidi yule mteja vizuri, na akawa anazuga kama anafanya kazi nyingine. Kumbe akili yake ilikuwa kwa bwana yule ambaye kwa neno jepesi ungeweza kumwita mlafi kwa wakati huo. Kwa mwendo mdogo wa tahadhari, Martina alimsogelea yule jamaa na kumpa jagi ambalo ndani yake lilikuwa na maji. Kitendo kile kilimfanya yule jamaa asite kula na kumtazama Martina kwa macho yasiyoeleweka tafsiri yake, kisha akamsaili. Vipi, umeona nakula haraka haraka sio? Martina akastuka. Hapana, ni jukumu langu kukuletea maji. Usijali, ili mradi umepoza njaa yangu ya mwanzo. Naam? Nasema asante kwa chakula, natakiwa nilipie shilingi ngapi? Hapana, usilipie. Kwa nini nisilipie? Nimekupa tu. Hayo si mapatano yetu. Au unafanana na muhuni, sio? Sikiliza wewe msichana, mimi nina hela zangu na ni nyingi zilizokosa matumizi. Sema anadaiwa shilingi ngapi? Ni shilingi 2000. Sawa. Yule jamaa akatoa burungutu la noti za shilingi 10,000 10,000 na kumpa Martina mojawapo. Umeona namna nilivyo na pesa? Ndiyo. Sawa. Yule mtu alijibu na kukiinamia chakula kilichobaki na kukimalizia, kisha akamgeukia Martina ambaye alikuwa busy kutafuta change. Hiyo ni keep change mwanamke. Sikiliza, ninahitaji huduma nyingine. Naam, nakusikiliza mteja. Unapatikana kwa shilingi ngapi? Upi unaoulizia? Chakula kimoja nimeshakipata, bado chakula cha pili. Ni siku nyingi zimepita bila kupata mwanamke wa kufanya naye mapenzi. Unaonaje ukinipa penzi lako nijifaidie usiku mzima, kisha nitakulipa vizuri? He, we kaka! Martina aliruka kwa mshangao na kumtazama yule jamaa kuanzia juu utosini hadi miguuni. Usitazame mwili wangu, tazama mifuko yangu mwanamke. Tazama ulivyo na manyonyo makubwa yanayofaa kunyonywa. Naamini nikichoka kukufanya nitalala kifuani kwako ili nipate usingizi. Hapana, samahani sana. Nauza chakula na siuzi ngono mie. Hata ukipewa pesa nyingi ya utauza hiyo. Akamkatisha. Kaka, tuheshimiane, sina mambo hayo. Kama ni hizo pesa nenda nazo, sina shida nazo. Ah, tulia wewe, jamaa akacheka. Usingekuwa na shida nazo usingeuza ubwabwa wewe. Sikiliza, ukinikubali nitakulipa hata milioni. Da, nilikuwa sijakuona kwa nyuma. Hayo makalio nitayapiga piga kama ngoma. Na kaka, nakuomba uniheshimu kama unavyomheshimu mkeo nyumbani. Mke wangu? Ndiyo. Yule jamaa akatikisa kichwa kwa masikitiko, kisha akamtazama Martina kwa kumtulizia macho na akasimama jirani yake kama aliyekuwa akitaka kumpiga. Martina akagwaya na sasa woga ukajidhihirisha machoni mwake. Okay, nisaidie kitu kimoja. Nitafutie mwanamke wa kulala naye leo tu, nipunguze ukali nilionao. Siku nyingine unipe wewe, maana una haki zote za kunipa. Wewe ndiye haswa unayestahili kuzipata fedha hizi na nyingine kibao nilizo nazo. Martina akaduaa. Hutaki kunitafutia demu? Sipo tayari kaka yangu, si uende kwingine kutafuta hayo mabalaa yako ya wanawake jamani. Poa, lakini nakuahidi kama sitakamatwa na polisi kwa uzururaji, basi nitakupata kabla ya mwezi huu kuisha. Ningetaka ningekufanya hapa hapa bandani mwako, ila nataka uridhie tu. Kwa kuwa leo hujaridhia, poa tu, ila nakwambia iko siku utanipa tu, utake usitake. Yule mtu akatoka ndani ya banda lile la kuuzia chakula kwa haraka, Martina akiwa amelowana kwa mkojo wake mwenyewe, na hata alipopata nguvu za kuchungulia nje ya banda lake, yule jamaa alikuwa ameshapotelea kusikojulikana. Martina akadata si kidogo, na akiwa anashangaa nje ya banda lake, mara magari mawili ya polisi yakafika hapo aliposimama, wakiwa na bunduki na vifaa vingine vya kazi yao.
kama waliokuwa katika operesheni fulani vile. Dongo amefika hapa? Mmoja wa wale askari aliyeonekana kama kiongozi wao alimuuliza akiwa amekunja sura. Dongo? Ndiyo, nimekuuliza Dongo amefika hapa? Yule askari aliuliza kwa msisitizo. Simfahamu huyo Dongo, ila kuna mtu mmoja katoka hapa muda mfupi uliopita baada ya kula chakula ambacho kakinunua. Afande, kwa nini tusimchukue mwanamke akatoe maelezo zaidi? Askari mwingine aliuliza akiwa tayari ameshika pingu mikononi mwake. Huyu ni mamalishe tu afande, hatakuwa na msaada wowote. Hapana afande, huyu huenda akatupa mwangaza wa mahali pa kuanzia. Afande, Dongo kaonekana akipanda daladala kuelekea mjini sasa hivi. Askari mmoja alipiga kelele na mara wote wakayarukia magari na yakaondoka kwa kasi kuelekea huko. Martina akaduaa tena. Msikilizaji, simulizi hii ya Shuka sasa inaanza kuchangamka. Ni matumaini yangu unapenda kufahamu kitu gani hasa ambacho kiliendelea. Basi usisite, kutana nami juma lijalo katika simulizi hii itwayo Shuka. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa, mtayarishaji, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Nikutakie wakati mzuri na endelea kututazama. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe akaunti yetu. Kila la heri na wakati mwema.